Amri jaalani Allahu fidaaka ya nabii Allah, akaendelea kumwambia tizama jambo langu yule mwanamke sasa Aisha, mpaka ikafikia Aisha akazungumza sasa, akamwambia yule mwanamke uksuri haditha, akapunguza maneno yako, punguza mazungumzo yako. Ama taraina wajha Rasulallah, hivi hauoni uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tuko vizuri eh? Wakana Rasulullahi, na alikuwa mtume wa Mungu, idha jaahu alaihi idha nazala alaihi akhadhahu mathala sabati falamma qudiya alwahyu qala laha, ulipomalizwa wahai mtume alisema kumwambia yule mwanamke, id'i zaujaka, id'i zaujaki, mwite mume wako. Fadaatuhu, yule mwanamke akamwita mume wake. Fatala alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akasoma juu lake mtume akamsomea sasa yule mwanamume, akamsomea yule mwanamume laqad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi, akamsomea aya hii. Kwa hiyo aya hii tunapata ilishuka kwa nani? Kwa huyu mwanamke. Tuko vizuri eh? Qad samia Allahu, hakika amesikia Mwenyezi Mungu, qaula allati, kauli ya yule mwanamke ambaye tujadiluka, akurejea rejea wewe kwa maneno, fi zaujiha, katika jambo la mume wake, watashtaki ila Allahi, na anashtakia kwa Mwenyezi Mungu, ashtakia vile alivyokuwa akishtakia, ashku ilaika, namshtakia Mwenyezi Mungu faqati, ufakiri wangu na watoto hivi na vile. Tuko vizuri? Wallahu yasmau tahawurakuma, na Allah asikiza kule kurejeshana kwenu. Mtume akizungumza, mtume anamwambia wallahi la araka illa qad haramti alayhi, sioni jambo jingine isipokuwa wewe ushakuwa haramu kwa huyo mume wako. Sawa eh? Wallahu yasmau tahawurakuma inna Allaha samiun basir, kwamba ka Allah samiun ni mwenye kusikia, basirun ni mwenye kufanya nini? Ni mwenye kuona. Tuko vizuri? Alladhina yudhahiruna, wale ambao kwamba wanaharamisha, minkum, kati yenu nyie, min nisaihim, wake zao, ma hunna, hawakuwa hao wanawake, ummahatihim, hawakuwa ni mama zao. Tuko sawa? Alladhina yudhahiruna minkum, wale ambao kwamba wawaharamisha kwenu nyie, min nisaihim, katika wake zao, ma hunna, hawakuwa hao wanawake, ummahatihim, hawakuwa ni mama zao. Tuko vizuri? Hao wanawake hawakuwa ni wale wanaoharamisha kwa kuwafanya dhihari. Tuko vizuri? Maulama wametafsiri kuharamisha kwa sababu walikuwa kuharamisha ilikuwa ikifanyika dhihari wakati huo ni kwa sababu ya kufanya nini? Kwa sababu ya kuharamisha. In ummahatuhum, hawakuwa mama zao, illa lai, isipokuwa ni wale ambao wengine wamesoma illa lati, isipokuwa ni wale ambao kwamba waladinahum, wamewazaa wao. Tuko vizuri? Hawakuwa mama zao isipokuwa ni wale waliowazaa. Wewe unavyosema sikuoni wewe isipokuwa ni mfano wa mama yangu, au mwambia mgongo wako ni kama mgongo wa mama yangu, kwa lengo la kumwachisha, kumharamisha tu. Sawa? Hawakuwa mama zao illa lai waladnahum, isipokuwa ni wale ambao kwamba waliowazaa wao. Wa innahum, na kwamba hakika hao wanaume, la yaquluna munkaran min alqawli wazura, watasema munkara, manake wa innahum, na kwamba hakika hao wanaume, la yaquluna munkara, watasema jambo la fedheha, watasema neno la fedheha, min alqawli, miongoni mwa kauli, wazura, na watasema uongo, watasema kauli mbaya. Kauli mbaya yenyewe ni ile ya kusema wewe ni kama mama yangu, mwambia fananiza, kumfananiza yule mwanamke, kumfananiza na mume wako na mama yake. Sawa? Ma hunna ummahatuhum wa inna Allah, na kwamba kama Mwenyezi Mungu la afuun ghafuru, ni mwenye kusamehe tena ghafuru, mwenye kufanya nini? Ni mwenye kusamehe pia. Sawa? Walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale ambao kwamba wanaharamisha katika wake zao, Thumma yauduna, kisha wanarudi, lima qalu, kwa yale waliyoyasema. Hukumu yao ni nini? Fatahariru raqabatin, ni kumwacha mtumwa huru. Wale ambao wanafanya nini? Wanaharamisha katika wake zao. Dhihari hapa yafaa tueleze dhihari nini. Dhihari si kusema tu anti alayya kadhari ummi, sio tu kufananiza mgongo, bali na ukafananiza hata kiungo kingine kwa lengo la kumharamisha yule mwanamke, ndo dhihari yatuka. Ambia bwana, da wewe bwana, mgongo wako wewe kama mgongo mama yangu. Akikuona wewe labda ukafananiza kiungo kingine tena, wewe mbona kuona kama mama yangu, kwa lengo la kumharamisha. Maana yake mama yako huwezi ukamwingilia. Tuko sawa eh?
Nasema dada.
Yeyote maharamu yako, si mama tu, hata kama ni dada. Dada wafaa kumwingilia au kumuoa? Maanake yeyote atakayesema ndo huyo huyo. Tuko vizuri? Lakini maulama wamefungamanisha awe amesema kwa nia ya kumharamisha, kwa sababu kuna mwingine asema hivyo kwa nia ya kumfananiza, yani kumfurahisha, amfananiza hivyo kwa nia ya kumfurahisha. Sasa ikiwa mtu amesema hivyo kwa lengo la kumharamisha, ndio Allah asema huyo mwanamke sasa, walladhina yudhahiruna min nisaihim, wale ambao kwamba waharamisha wake zao, thumma yauduna, kisha wanarudi, lima qalu, kwa yale walioyasema. Hapa kurudi, maulamaa pia nao wamekhtalifiana kurudi vipi. Dhahiria, madhhabi ya Dhahiria, wao wanaona kurudia tena akarudia vile vile alivyosema, na hapa maulamaa wamepinga, wasema si kweli. Sawa eh? Wengine wasema kwamba ile kurudia akarudi, yani akafanya tauba juu ya kile alichokifanya, ataka kumrudia yule mke wake. Umeelewa eh? Ikawa ni hivyo. Tumeelewana jamani eh? Wengine wasema ni kumrudia akataka jimaa, yani akataka kufanya jimaa na yule mwanamke. Sawa. Sasa ili haruhusiwi kufanya naye jimaa mpaka amwache mtumwa huri. Lakini hapa mtumwa hakukuwekwa sharti la kuwa mtumwa awe muumini. Sawa eh? Kama ile dia ya lile fai ile la eti dia la mtumwa kwamba ameua. Mtume anasema fatahariru raqabatin mu'minatin, ikawa ni muqayyadatun bisifa. Amwache mtumwa huru, lakini yule mtumwa awe muumini. Hapa hakukufungamanishwa, amesema mtu fatahariru raqabatin, kumwacha mtumwa huru. Lakini Alimamu Shafi katika fikiri zake asema kwamba hapa sharti litafungamana tu awe mtumwa huri muumini, kwa kufungamanisha na baadhi ya riwaya ambazo kwamba wamezitaja maulama. Tuko vizuri eh? Min qabli ayatamasa, kabla ya kugusana wawili hao. Kugusana kuna kukusudiwa hapo maana yake kufanya naye jimaa, alistimta. Kabla hajafanya istimta, basi amwache mtumwa huru. Dhalikum, kwa hilo jambo nyie, tuadhuna bihi, mnawaidhiwa kwa jambo hilo. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, bima taamaluna, kwa yale mnayoyafanya, khabirun, ni mtambuzi mwenye habari. Tuko vizuri? Haya, yule ambaye hakupata hilo huyo mtumwa, hana mtumwa, hamiliki. Faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'ain, yule ambaye hakupata huyo mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabi'ain, ni kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Min qabli ayatamasa, kabla ya kukutana wawili hao, ya kugusana, kwa maana ya jimaa. Faman lam yastati, yeyote ambaye kwamba hakuweza sasa kufunga hiyo miezi miwili yenye kufuatana, fa it'amu sittina miskina, basi ni kuwalisha maskini wangapi? Faman lam yastati fa it'amu sittina miskina, dhalika, hilo nyie, litu'minu billahi, ili mumwamini Allah, wa rasuli, na mtume wake, wa tilka hududullahi, na hiyo ndio mipaka ya Mungu, Walilkafirina adhabun alim, na wana makafiri wenye kuipinga hiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu, hiyo sheria ya Mungu, adhabun alim, wana nini? Wana adhabu chungu. Kwa vizuri. Innal ladhina yuhadduna Allaha, kwamba hakika wale ambao kwamba wanamkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulahu, na mtume wake, kubitu, wamedhalalishwa hao, kama kubita alladhina min qablihim, kama walivyodhalalishwa wale ambao kwamba walio kabla yao, kwa sababu ya kutofautiana na mitume wao. Waqad anzala Allahu ayatin bayinatin, na hakika ameteremsha Mwenyezi Mungu aya zilizo wazi. Walilkafirina, na wana makafiri, yani wale wenye kuzipinga hizo aya, adhabu muhin, wana adhabu nyonge. Sawa eh? Adhabu nyonge ni hapa duniani kuwa wana Waislamu, akhera kuja kupewa kuchoma moto na Allah subhanahu wa ta'ala. Adhana Allahu wa iyyakum min adhabin nar. Yauma yab'athuhumullahu jami'a, siku ambayo atawafufua Mwenyezi Mungu, atawafufua wote. Fayunabbiuhum bima amilu, na akawapa habari wao kwa ile ambayo kwamba wameyafanya. Ahsahu Allahu, ameyadhibiti hayo Mwenyezi Mungu. Wanasuhu, na wameyasahau, na wamesahau wao. Wanasuhu, na wao wameyasahau hayo mambo. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, shahidun, ni shahidi, ashuhudia. Yaani wao wamesahau, Allah ameyadhibiti. Kwa vizuri eh?